الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 16 mwezi wa Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na sharhu usuli sunna ya al-Imam Ahmad iliyoshereheshwa na Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Tumefikia tarku aljidali wal khusumati fi ddin, kuacha mijadala na ugomvi katika dini. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah: wa alla yukhasima ahadan wala yunadhirahu wala yata'allama al-jidal fa inna al-kalama fi al-qadari war-ru'ya wal-Qur'ani wa ghayriha min as-sunan makruhun wa manhiyun anhu la yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi as-sunna la yakunu min ahli as-sunnah hatta yada'a al-jidala wa yaslama wa yu'mina bil athar. Kuacha mijadala na mambo ya ugomvi katika dini. Yakulu Imamu Ahmad rahimahullah: wa alla yukhasima ahadan wala yunadhirahu, asigombane na yoyote wala asijadiliane naye, wala yataallama aljidal, wala asijifundishe mijadala katika maswala ya dini. Fa inna alkalama fi alqadar والرؤية والقرآن وغيرها من السنن مكروه ومنهي عنه, kwani maneno katika qadar, qadari ya Allah, makadirio ya Allah, waruya, na waumini kumuona Allah, na maneno katika Qur'ani na mengineyo katika aqida ni makruhu na ni yenye kukatazwa hayo. La yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi sunna min ahli sunna, hawi mwenye kufanya hayo hata kama akipatia kwa maneno yake sunna na aqida, hawi ni katika ahlu sunna hatta yadaa aljidala, mpaka awache mijadala, wayaslama wayumina bil athar, na aamini athari na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqulu Rabi'u Sunna rahimahullah: wa yunsahu bitarki aljidal, inatolewa nasaha ya kuacha mijadala, kujadiliana na watu wa bid'a katika masala haya ya dini. Wayunsahu bitarki aljidal au wayansahu bitarki aljidal. Alimamu Ahmad anatoa nasaha kuacha mijadala. Fa inna alkalama fi alqadar warru'ya walquran wa ghayriha min as-sunan makruhun wa manhiyun anhu, kwani maneno katika masala ya qadar waruya na waumini kumwona Mola wao siku ya Kiyama, na maneno ya Qur'ani kusema kwamba Qur'ani ni makhluq au ghairu makhluq na mengineyo katika aqida ni makruhu na ni yenye kukatazwa. Qala warada ahadithu fi nahyi anil jidali wal khusumati, zimekuja hadithi nyingi zinazokataza mijadala na ugomvi katika dini. Warasulu sallallahu alayhi wasallam kharaja wa unasun yatanadharuna fil qadar faghadiba hatta kaannama tafaqqaa fi wajhihi habbu rumman. Anasema Sheikh Rabi rahimahullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka, na wakati huo watu wanajadiliana katika masala ya qadar, masahaba. Faghadhiba, Mtume akakasirika, hatta kaannama tafaqaa fi wajhihi habbu rumman, akakasirika na kughadhibika mpaka kama kwamba zimepasuka katika uso wake zile habbu rumman, zile punje za makomamanga kama zilizopasuka katika uso wake, kuonesha jinsi alivyoghadhibika na kukasirika, kama kwamba zimepasuka hizo punje za rumman, makomamanga. Thumma qala, kisha akasema, aturiduna an tadribu kitaba Allahi ba'dahu biba'dhin, hivi nyinyi mnataka kupiga kitabu cha Allah baadhi yake kwa baadhi nyingine? Mnataka nyinyi kuonesha kwamba kitabu cha Allah, maneno ya Allah yanapingana. Aturiduna an tadribu kitaba Allahi ba'dahum biba'dhin, hivi nyinyi mnataka kupiga kitabu cha Allah baadhi yake kwa baadhi nyingine. Ankara inkaran shadidan, akakataza hilo kukataza kukubwa. Fahadha yadullu ala anna an-nahya 'anil jidali fil qadar wa fi ghairihi min al-aqaid. Hii inafahamisha makatazo ya Mtume ya mijadala, kujadiliana katika masala ya qadar na katika masala mengine, katika masala ya aqida. Haifai kujadiliana na watu katika masala haya ya aqida, aqida hii salima sahiha. Kisha akasema Imamu Ahmad rahimahullah, la yakunu sahibuhu wa in asaba bikalamihi sunna min ahli sunna, hawi mtu huyo anayefanya mijadala hata kama akipatia sunna kwa maneno yake, hata kama akipatia aqida sahiha, hawi ni katika watu wa sunna. Kwa sababu gani? Anafanya mijadala hiyo katika maswala haya ya aqida, kuni hatari, hawi kabisa ni katika watu wa sunna. Falimamu Ahmad mutashaddidun fil jidal. Sheikh anasema Alimamu Ahmad ni mwenye kutia mkazo katika makatazo ya mjadala. Wa anna man yaqulu annahu la yutawassalu ila sunnati illa biljidal fahadha yaqulu ghalat, na kwamba anayesema kwamba hapafikiwi kwenye aqida salima isipokuwa kwa mijadala, huwa anayesema hivi nimekukosea, anakosea. Anayesema kwamba haiwezi ikafikiwa kwenye aqida mpaka watu wafanye mijadala na watu wa bid'a na kujadiliana hapo na dalili, huyo amekosea. Qala wa ala kulli hal hadha alkalamu la yu'khadhu ala itlaqihi, kwa kila hali maneno haya ya kukataza mjadala hayachukuliwi kwa kuachiliwa kwake kwamba mutlaqan haifai mijadala. Wa ala kulli hal hadha alkalamu la yukhadhu ala itlaqihi, kwa kila hali maneno haya ya makatazo ya mijadala hayachukulii mutlaqan kwamba inakatazwa mijadala kwa hali zote. Lakini qala Sheikh rahimahullah, fa inna Allaha abaha lana aljidala billati hiya ahsan, kwani Allah azza wa jalla ametuhalalishia mijadala kwa njia iliyo nzuri zaidi. Allah ametuhalalishia mijadala billati hiya ahsan, kwa njia iliyo nzuri zaidi. Ni kwamba haijakatazwa moja kwa moja mutlaqan mijadala, lakini imekatazwa mijadala ile ya kutaka ushindi, nani ameshinda, nani ameshindwa, nani amefuzu, nani amefanya hivi. Hiyo ndiyo mijadala inayokatazwa. Lakini wajadiluhum billati hiya ahsan, wajadiliane nao kwa njia iliyo nzuri. Qala fa idha stawfa aljidalu shurutahu, mjadala ukikamilisha masharti yake, wa kana almujadilu yuridu alhaqa, na akawa huyo mwenye kujadili anataka haki, La yuridu almubahata, hataki kuzua urongo, kuleta urongo katika mjadala, wala mukabara, wala hataki kibri, walmuanada na inadi, anataka kubainishiwa haki. Huyu ndio jadilianeni naye kwa njia iliyo nzuri. Fa idha stawfa aljidalu shurutahu, mjadala ukikamilisha masharti yake, wa kana almujadilu yuridu alhaqa, akawa mwenye kufanya jidali hiyo anataka haki, la yuridu almubahata, hakusudii kuleta urongo, walmukabara na kibri, walmuanada na inadi. Fa anta bayyin lahu billati hiya ahsan, wewe mbainishie huyo kwa njia iliyo nzuri zaidi, sababu anataka haki huyo, hataki mashindano kwamba huyu ameshinda huyu ameshindwa, hataki hivyo. Yeye anataka kubainishiwa haki huyu. Fa anta bayyin lahu billati hiya ahsan, huyu mbainishie kwa njia iliyo nzuri zaidi ili ajue haki awache batil. Amma idha kana yamilu ila alghadab wassirai wattaali fatruku, ama ikiwa yeye anakwenda kwenye ghadab, kughadhibika, wassirai na kusukumana, wattaali na kuwa na kibri, fatruku, huyo muache. Ikiwa mjadala wake yeye anakusudia kuwa yeye yuko juu, ana kibri, au yeye ndio aliyeshinda na zefi, watu wafanya zefi, tumeshinda tumeshinda, huyo muache huyo. Kama kumbe ndio yake, ndio nia yake hiyo, ashinde ili waruke ruke mabarabarani, watu wa bid'a wameshinda, huyo achana nayo, hataki haki. Lakini ikiwa anataka kubainishiwa haki, yeye katika batil, anataka kubainishiwa dalili za haki ili awache batil, huyu hujadiliane naye, mbainishie dalili za Qur'ani, Sunna, kalamu sahaba, kalamu ulama, ili arudi kwenye haki, awache batili yake. Kana Sheikh Ibn Baz rahimahullah yaatihi ba'dhu al-khawarij liyunadhirahum ma yunadhiruhum. Sheikh bin Baz rahimahullah ilikuwa wakimjia baadhi ya makhawarij ili kujadiliana nao, hawafanyii mjadala. Yatihi ba'dhu ar-rawafid liyujadilahum ma yujadiluhum, wanamjia baadhi ya rawafidh hao mashia ili awafanyie mjadala, hajadiliani nao kabisa, anawacha hivyo hivyo, hajadiliani nao. Na ndio maana yule mufti wa Oman, mufti wa Waibadhi, anaitwa Khalili Ahmad Khalili, kitu kama hichi, mufti wa Waibadhi kule Oman, Maskat, alitangaza hilo tangazo kwamba anamtaka Sheikh bin Baz rahimahullah ajadiliane nao naye, na paekwe pale ma TV na nini, dunia nzima wote watu wamuone anajadiliana na Sheikh bin Baz. Huu ni katika makhawarij. Ahmad Khalili yule mufti wa Oman ana itikadi ya kikhawarij, pia ana itikadi ya Mu'tazila, zote amekusanya kwamba Allah hataonekana siku ya Kiyama, wana itikadi hizo, Qur'ani imeumbwa, itikadi zote za kikhawarij. Anaifanya dhambi kubwa ni kafiri, anakaa milele motoni. Hawa itikadi zao. Kwa Sheikh bin Baz akamwacha hivyo hivyo, kujadiliana naye kabisa. Sababu gani? Imekatazwa kukaa na watu wa bid'a, nafsi ya kukaa nao watu wa bid'a. La tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum, msikae na watu wa bid'a wala msijadiliane nao, sababu hawataki haki wao, wanataka ushindi. Unaelewa? Hawataki haki, kwa haifai kujadiliana nao watu wa bid'a. Wa akhiran qala al-Imam Ahmad hatta yadaa al-jidala wa yusallima wa yu'mina bil qadar, mpaka awache mjadala na ajisalimishe na aamini qadar. Hatta yadaa al-jidala wa yusallima Wa yu'mina bil athar, ajisalimishe na aziamini hizi athar, hadithi na maneno mengine ya masahaba. Hadha alladhi yajibu. Sheikh Rabi anasema hili ndio linalopasa, tu'minu bil athar wa tarwiha linnas wa tashrahuha wa tubayyinuha lahum in kana yasubu alaihim fahmuha. Hili ndio lililo wajibu, kuziamini hizi athar na kuzipokea kwa watu na kuziweka wazi na kuzibainisha kwao, ikiwa ni uzito kuzifahamu wao, ikiwa ni uzito kuzifahamu hizi nusus na hizi athar, wabainishie. Idha raaita ahadan yujadilu billati hiya ahsan yuridu listifadata tubayinu lahu, ukimwona yote anajadiliana kwa njia iliyo nzuri zaidi, anataka kupata faida kwa mjadala huo, tubayin lahu, mbainishie. Indahu shubha, kama ana shubha katika moyo wake, azilha anhu bilutfin, iondoshe shubha hiyo kwa upole. Walhikma walmauidhati alhasana, iondoshe shubha alionayo kwa hikma na mauidha mazuri. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmauidhati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Sasa hao ni watu ambao wanataka haki, hawajui dalili za haki, hao watakiwa wabainishiwe haki ili waache batil warudi katika haki. Sasa hivi yamepungua mambo ya mijadala, lakini zamani ilikuwa mara kwa mara si mjadala mjadala, mara mjadala wa maulidi, mjadala wa itima, unaelewa? Watu wa mahizbi, mahizbi si salafiyin, mahizbi walikuwa wakifanya mjadala hiyo. Walifanya siku moja pale Masjid Sakina miaka hiyo ya nyuma, mjadala wa maulidi pale, mahizbi huku, watu wa bid'a huku, pale pale msikitini, takriban siku nzima mjadala mpaka mwisho. Ilikuwa nini? Si makhurafa sema wameshinda, makhurafa sema tumeshinda, tumeshinda. Sasa ndio hiyo sasa, sababu hawataki haki, wao wanataka ushindi, wanataka ushindi. Kwa haifai kujadiliana nao hawa watu wa bid'a katika masala haya. Qala wa in kana yuridu almumarata fala tujadiluhu, ikiwa anataka kushindana huyu sasa usijadiliane naye, lianna hadha la yuridu alhaqa walan tasila maahu ila natija, sababu huyu hataki haki, wata hutafikia natija pamoja naye mtu huyu ambaye kumbe anataka kushindani na kushindana na kadha. Mafhumu hadha alkalam? Haya, maudhui nyingine, alquranu kalamu llahi laysa bimakhluq, Qurani ni maneno ya Allah, haikuumbwa Qurani. Qurani hii ni maneno ya Allah, laysa bimakhluq, haikuumbwa, si kiumbe Qurani kama viumbe vingine. Qala Limamu Ahmad rahimahullah, walquranu kalamu llahi wa laysa bimakhluq, Qurani ni maneno ya Allah na haikuumbwa, sababu ni maneno ya Allah, hayakuumbwa, ni maneno, ni sifa ya dhati yake. Wala yadhufu an yaqula laysa bimakhluq, wala mtu asidhoofike, asiwe mnyonge kusema Qur'ani haijaumbwa, asiwe mnyonge. Qala fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah hayajapambanukana na yeye Allah. Fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah hayajapambanukana na yeye Allah. Walaysa minhu shay'un makhluq, wala hakuna katika maneno ya Allah neno ambalo limeumbwa, sababu ni sifa ya dhati yake. Ukisema maneno ya Allah yameumbwa ni kama kusema mikono ya Allah imeumbwa. Imeumbwa na nani sasa? Na hii ni sifa yake ya mikono, sifa yake ya uso. Umeelewa? Kwa maneno ya Allah ni kama uso wa Allah, haujaumbwa, ni sifa yake ya dhati yake.
Wanifahamu sio? Fa inna kalama Allahi laysa bibainin minhu, kwani maneno ya Allah hayajapambanukana na yeye, ni vitu vya dhati yake. Walaysa minhu shay'un makhluq, wala hakuna maneno ya Allah neno ambalo limeumbwa. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na aliyezusha katika jambo hili la maneno ya Allah. Wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari na kujadiliana na aliyezusha katika jambo hili. Wazushi ndio hao wanaosema kwamba maneno ya Allah yameumbwa, Qur'ani imeumbwa. Kusema Qur'ani imeumbwa ina maana ni maneno ya Allah ni yameumbwa, si katika dhati yake. Umeelewa? Idhan wa iyyaka wa munadharata man ahdatha fihi, tahadhari kujadiliana na aliyezusha katika jambo hili la maneno ya Allah, akasema kwamba maneno ya Allah yameumbwa. Wa man qala billafdhi, na anayesema matamshi, wa ghairihi, na wengineo. Kuna wanaosema kwamba hii kutamka Qur'ani kumeumbwa. Umeelewa? Kuna wanaosema hivyo, kuitamka Qur'ani hii, kuisoma hii kumeumbwa. Anasema Sheikh Rabi, anasema hawa wanasema hivi pia ni wazushi, kwa sababu wanakusudia hiyo hiyo Qur'ani imeumbwa. Kusema kusoma kwangu Qur'ani kumeumbwa, haya matamshi ya Qur'ani ndio umesema Qur'ani imeumbwa hivyo. Unifahamu? Ha? Kwa pia haifai kusema hivyo kwamba kutamka kwangu Qur'ani kumeumbwa, hiyo ndio umesema Qur'ani imeumbwa hivyo. Kadhalik waman waqafa fihi faqala la adri makhluqun au laysa bimakhluq, na mwenye kutawakaf akasangaa akasema sijui kwamba imeumbwa au haijaumbwa. Huu pia ni mtu wa bid'a anayesema hivyo. Akiulizwa vipi Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, mimi sisemi imeumbwa au haijaumbwa. Huyu ni mtu wa bid'a anayesema hivyo. Sema tu Qur'ani haijaumbwa, ni maneno ya Allah. Qala wa innama huwa kalamullah, hakuna vingine, Qur'ani ni maneno ya Allah. Fahadha sahibu bid'a mithla man qala huwa makhluq, huyu anayesema mimi natawakaf, sisemi Qur'ani imeumbwa au haijaumbwa, huyu ni mtu wa bid'a, ni mfano aliyesema kwamba huwa makhluq, Qur'ani imeumbwa. Wa innama huwa kalamullah laysa bimakhluq, hakuna vingine, Qur'ani na maneno ya Allah, haijaumbwa Qur'ani. Mnifahamu vizuri? Hadha i'tiqadu ahli sunna wal jamaa as-sahiha, hii ndio itikadi sahihi ya ahli sunna wal jamaa iliyo na dalili katika Qur'ani na Sunna. Thumma qala Sheikh Rabi' rahimahullah, wa hadhihi alqadhiya kama ta'rifun qadhiyatun khatiratun jidda, masala haya kama mnavyojua ni masala ya hatari sana. Qadhiyatul qawli bi khalqi alquran, masala ya kusema Qur'ani imeumbwa. Qamat alaiha mihnatun adhima li ahli sunna wal jamaa, ilisimama mtihani mkubwa wa ahli sunna wal jamaa, wa ala rasihim al-Imamu Ahmad, na kiongozi wa mtihani huo na Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Waqa fiha sijnu waldharbu walqatlu, ilitokea Imamu Ahmad kutiwa ndani jela na kuchapwa, walqatlu, na kuuawa baadhi ya watu. Qama bidhalika aljahmiya walmu'tazila fi ahdi almamun walmu'tasim walwathiq, alisimamia hilo Jahmiya ndio wasimamia jambo hilo na Mu'tazila. Hii ni katika zama za al-Khalifa Ma'mun na al-Mu'tasim na al-Wathiq fi ahdi thalathati khulafa min al-Abbasiyin. Hii ni katika zama za makhalifa watatu wal Abbasiyin, daula al-Abbasiya.
Kulikuwa na makhalifa hawa Al-Ma'mun na Al-Mu'tasim na Al-Wathiq. Hawa walikuwa na itikadi ya Mu'tazila na Jahmiya, ndio waliosema hivyo na kulazimisha maulamaa waseme kwamba Qur'ani imeumbwa, maneno ya Allah yameumbwa. Tumefahamu hawa makhalifa hawa katika daula al-Abbasiyya, makhalifa hawa watatu Al-Ma'mun wal-Mu'tasim wal-Wathiq. Umtuhinat al-umma mihnatan adhima biljahmiya walmu'tazila wa ahli dhalal. Umma ukapewa mtihani mkubwa kwa hawa Jahmiya na Mu'tazila na ahli dhalal. Aljahmiya ni wale wanaopinga majina na sifa za Allah, ashabu Jahmi ibn Safwan. Watasallatu ala ahli sunna, wakawasaliti ahli sunna, walakin kataba Allahu alaqibata lilmuttaqin, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliuandika mwisho mzuri na kwa muttaqin, wenye kumcha Allah. Fasabara al-Imamu Ahmadu wasabara watahammala ad-darba was-sijna wal-mata'ib ash-shadida allati la tutiquha al-jibal rahimahullah. Akasubiri Imamu Ahmad, akavumilia kuchapwa na kufungwa na tabu kubwa, akavumilia tabu ambazo majabali hawawezi kuvumilia tabu hizo rahimahullah. Farafaa Allahu makanatahu, Allah akainua daraja yake, akainua daraja ya Imamu Ahmad, wa a'la manzilatahu, akaweka juu daraja yake. Wasara imama ahli sunna bihaqin, akawa ni imam na kiongozi wa ahli sunna kwa haki alimamu Ahmad, kutokana na subra yake na msimamo wake, hakubabaika, hakuogopa, akasema alquranu kalamullah ghairu makhluq, bila kuogopa wala kubabaika. Fala yarfa'u ahadun bisunna, fala yarfa'u ahadun ra'sahu bisunna wa rayati sunna illa wa'tazza bintimaihi ila hadha al-imam al-azim. Hakuna yoyote anayeinua kichwa chake kwa sunna na kwa bendera hii ya sunna isipokuwa anajinasibisha na imamu huyu al-Imamu al-A'zam, huyu imamu ahli sunna al-Mubajjal al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Fala yarfa'u ahadun ra'sahu bisunna wa rayati sunna illa wa'tazza bintimaihi ila hadha al-imam al-azim. Hakuna yoyote anainua kichwa chake kwa sunna na bendera ya sunna isipokuwa anapata utukufu kwa kujinasibisha na imamu huyu alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu sunnati al-mubajjal. Wa a'azza Allahu al-islama bi Abi Bakr yawm ar-ridda wa bi Ahmad yawm al-mihna. Allah aliutukuza Uislamu kwa Abu Bakr as-Siddiq yawm ar-ridda, siku ile vita vya wale murtaddin, akaupa nguvu Uislamu bi Abi Bakar wa bi Ahmad ibn Hanbal yawm al-mihna. Pia Allah ameupa izz Uislamu kwa Imamu Ahmad siku hii ya mtihani alipofungwa, kama qala baadhi salaf, kama alivyosema hivyo baadhi salaf rahimahullahu wa jazahu ahsana aljaza. Tumeelewa? Wallahu alam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.